Siku ya leo tunaenda kushuhudia mchezo mwingine tena, wanacheza Mweta Sports Center na Rock Solution.
Unatazama Kubunda Media, kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo na burudani kwa kusubscribe YouTube channel yetu Kubunda Media, our excellence our purpose. Our excellence our purpose. Our excellence our purpose.
Ukiwa kama kocha, mchezo wa leo unautazama vipi?
Ya kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua tuliofikia, hatua ya nusu fainali. Ligi ni ngumu, tumekuwa tukicheza mechi nyingi za kiushindani na tunatambua ugumu wa mechi ya leo kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu kweli kweli, tuweze kukili kwa sababu Rock Solution ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Hivyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo kwenye mechi ya leo.
Kwa hiyo ukiangalia kikosi chako na namna wanavyocheza Rock Solution ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kwa teamwork, na naamini pia timu yako pia inacheza sana kwa teamwork. Tutarajie mchezo wa aina gani siku ya leo?
Tutarajie mchezo mgumu, nilishazungumza tangu awali. Tangu mashindano yanaanza, mashindano ni magumu kwa sababu tunakutanisha timu nyingi zenye ushindani, timu nyingi zenye wachezaji ambao wana malengo kucheza mpira, wakiwa ni vijana wadogo wadogo na wako very talented. Kwa hiyo mechi ya leo kama nilivyosema itakuwa ni ngumu, lakini sisi kama Mweta Sports Center tumejipanga kukabiliana na wapinzani, kwa maana maandalizi tulishafanya kuelekea katika mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza, huku tukiamini tuna nusu fainali ya mchezo wa marudiano. Hivyo basi kwa upande wa leo tunataka kumaliza mechi kwa siku ya leo leo tupate matokeo. Kwa hiyo wachezaji wetu tumewaandaa vilivyo na tutatumia ubora tulionao kuweza kupata matokeo kwenye mechi ya leo.
Asante sana kocha, nashukuru sana kwa muda wako. Nafikiri tutaonana kwa wakati mwingine.
Bwana, shukrani sana.
Kocha, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Safi. Ni mchezo mwingine tena mnaenda kukutana na Mweta Sports Center. Naamini Mweta Sports Center ni timu ambayo imechukua mashindano hayo mara mbili mfululizo sasa. Nafikiri mnaenda kukutana na timu ngumu. Mmejipanga vipi kuhusiana na mchezo wa leo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi mpaka sasa yako vizuri. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika uwanjani tukiwa salama kabisa, watu wana hali ya mchezo na mimi nitakuwa mchezo mzuri. Tunacheza na timu nzuri, tumejiandaa vizuri pia.
Kwa jinsi unavyoona kikosi chako na kikosi cha Mweta, unaamini leo unaweza kutoka na ushindi?
Pia tunaamini dakika 90 ndio zitaamua. Ila kila timu imejiandaa kupambana, kila timu ni mshindani, kwa hiyo itashindana. Mwenyezi Mungu na mimi atakuwa upande wetu. Ndio.
Basi nashukuru sana kocha.